Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na leo ni siku nyingine tukiwa na utaratibu ule ule, tukikutana na watu ambao wana vitu fulani hivi ambao waliwahi kuvipitia katika maisha yao, lakini sasa hivi hawapo tena katika hivyo vitu, wako sehemu salama. Kwa hiyo kama ambavyo tumekuwa tukikuletea matukio na vitu ambavyo watu walikuwa wanavifanya, leo niko na mgeni hapa kama ambavyo namuona, na huyu aliwahi kupitia, sasa hivi ameokoka, lakini aliwahi kupitia katika njia zile za ushirikina, kwa maana ya alikuwa ni mchawi, na hakuwa tu katika level za kawaida, level zake zilikuwa ni kubwa. Alikuwa mwenyekiti kabisa wa wachawi na ilikuwa ni wilaya kabisa kule kule panapoitwa Gamboshi. Sasa huyu pia kama ambavyo ushawahi kusikia stori nyingi sana kuhusiana na Gamboshi, huyu bwana alikuwa kule ndani, kwa hiyo anapafahamu vizuri, atatuelezea vizuri sana kule ndani namna palivyo, vitu vilivyokuwa vinafanyika na mpaka sasa hivi vitu vinavyofanyika, japo ametoka, kwa sababu kule maisha bado yanaendelea. Lakini pia kwa idadi ya watu kama waliofariki au kuondoka tunaweza kupiga kama ni 10,000 hivi, kwa sababu yeye alidumu katika kazi za hizo kwa kipindi hiko, alidumu kwa miaka 10 na kila mwaka walikuwa wanaondolewa watu 100 ambako yeye alikuwa mwenyekiti ndo alikuwa anaidhinisha. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo wanakuja watu kama sijui ni 10,000, kama 10,000 hivi. Umeelewa, watu ambao wameondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu katukutanisha naye hapa na alikuwa na sababu, ndio maana leo yuko hai. Atueleze namna vitu vilivyokuwa, ilikuwaje mpaka sasa hivi hapa na yuko sehemu salama, amepona. Na hii ni ishara kabisa kwamba hata wewe kama upo kwenye hizo system unaweza ukapona na ukawa uko sehemu salama. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema isi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elias Andulea Mshabaha, ni mzaliwa wa Nyakato Mwanza, ndipo nilipozaliwa.
Nyakato ni kubwa, Nyakato sokoni, Nyakato wapi?
Nyakato National.
National.
Ndio.
Ah, sawa. Na ni mzaliwa huko huko Mwanza.
Mzaliwa hapa hapa Mwanza. Ndio.
Sawa. Nafikiri tuanze moja kwa moja kwenye namna vitu vilivyoanza. Uliniambia kwanza ukoo wenu sijui ni vitu vilianzia kwenye uchifu kwanza kule, sijui mambo yalianzaje kuingia wewe katika mambo ya huku.
Labda napenda kuzungumza kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichifu. Wazazi wangu walikuwa kwa lugha nyingine watemi. Kwa hiyo walikuwa wanajihusisha na mambo ya mila na tamaduni. Bado babu yangu naye alikuwa kwenye, tuseme kwenye kikosi sasa cha uchawi, na bado huko alikuwa ni chifu. Kwa kwenye familia yetu tulipozaliwa wajukuu pale, mjukuu wa kwanza ambao nilipewa jina la babu nilikuwa ni mimi. Na nilipopewa jina hilo, maana yake sasa ilibidi nilisi na vitu ambavyo alikuwa anavitumia yule mzee.
Okay.
Baadaye sasa nikawa nimeingia kwenye masuala ya ni kama kufundishwa masuala ya kutibu watu. Nilianzia kwenye masuala ya kutibu watu.
Kutibu watu kama uganga.
Ndiyo, kutibu watu kama uganga. Lakini ilitokea siku moja tulikuwa tumekaa, ikafika kama usiku wa manane, ilikuwa ni kama saa 8. Akaniita, walikuwa wanapenda kutengeneza sasa, wanatengeneza yani tuseme sasa walikuwa wanaita ile, wanatengeneza kama mahali pa kukusanyikia usiku, wanatengeneza, Wasukuma wanaita kikome. Wanapokitengeneza sasa wanawasha kile cha mavi ya ng'ombe, wanawasha, ina maana tulikuwa tunaotaota sasa pale usiku.
Unakuwa ni moto wa kawaida au ni moto wa nini?
Ule unakuwa ni moto wa kawaida. Alafu tunakusanyika sasa kama familia kukaa pale nyumba nzima.
Ah, nyumba nzima.
Siku hiyo sasa tulikusanyika, tulikuwa watu wawili tu, mimi na babu yangu. Akasema, mjukuu wangu, maisha yangu mimi naona yanaelekea kufika mwisho, lakini kuna vitu ambavyo sijawahi kukuambia, nataka sasa nianze kukuelezea. Ndio akaanza kunielezea habari sasa za kunikabidhi majukumu ya kuwa mchawi rasmi. Baadaye nichukua usiku huo huo.
Hapo nikuombe kitu, twende taratibu tufahamu mambo mengi kwa kina na kwa urefu zaidi. Kabla haja kuchukua kukupeleka sehemu yoyote, alianza kwanza kukuelezea nini na nini na nini, na jina ambalo alikupa wewe la kichifu ni jina lipi?
Yeye alikuwa anaitwa, jina lake kabisa alikuwa anaitwa Mshabaha, na ndilo jina ambalo alilonipa. Na kabla hajanipeleka kule alianza kunifundisha taratibu ya mizizi, kuifahamu mizizi. Na nilipokuwa nikifundishwa zile taratibu za mizizi, niliweza kutambua mizizi mingi sana, ikiwemo ya Kisukuma, ya Kiha, tuseme ya makabila kama 12, ambao nilikuwa na uwezo wa kutengeneza dawa zao na zikawasaidia. Lakini vile vile kabla sijaanza kuzitumia zile dawa, alihakikisha ameniimarisha, manake alinipa walinzi ambao ni mizimu ya mababu zake. Sasa yeye ya kichifu akanikabidhi fimbo na pembe, na ndipo sasa akanipa kazi ya kusimamia, nikawa kama mtenda kazi mkuu niliye nyuma yake kwa ajili ya kazi aliyokuwa akiifanya
Ya kichifu. Hapo ilikuwa ni kabla yeye hajaondoka.
kabla yeye hajaondoka. Ndio ikaja katokea siku moja tuko tena pale pale tumekaa tumekusanyika, tuko wawili kwa muda kama wa saa
Saa 6 mchana.
6 usiku. Basi akawa ameniambia jiandae, leo tuna safari ya kwenda kukutana na bosi wetu.
Hiyo ni kama mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 1994 hivi.
Kumbe zamani.
Ilikuwa ni zamani sana. Nakumbuka nilikuwa bado, kama sikosei, nilikuwa bado ni kijana mdogo sana.
Na kabla hamjaenda kukutana na bosi, mizimu kukukabidhi alikukabidhi vipi?
Niseme kwamba kulikuwa na mila, walikuwa wametengeneza vijumba, wanaita vijumba vya masamva. Kwa hiyo niliitwa pale, ilikuwa ni muda kama wa saa 4 asubuhi, jua ndio linachomoza chomoza, tuseme kama saa 2 za asubuhi. Akaniita, akatengeneza ishara ya msalaba, nikaambiwa nisimame katikati palipotengenezwa ile ishara ya msalaba. Akaniambia ninyoshe mikono yangu. Ina maana nikanyosha kwa namna ya kusalenda.
Kama umesimama katikati ya msalaba,
Ndio. Unaona, nikawa nimenyosha ile mikono,
mikono umeinyosha kama juu hivi au hivi kama kufuatisha msalaba?
yani nilikuwa nimenyosha kufuatisha msalaba.
Yaani kama ambavyo tunaona picha ya Yesu alivyowekwa kwenye msalaba.
Ndio. Basi nilipomaliza kunyosha ile mikono, alikuwa ameandaa maziwa, alikuwa ameandaa asali, na alikuwa ameandaa dawa, alikuwa ameandaa na upinde, akawa ameandaa na panga, akawa ameandaa na shoka na kinu. Yaani alikuwa ameandaa vitu vingi mpaka mawe na mawe pia.
Na mawe pia.
Baadaye akaandaa, na kumbuka alikuwa ameandaa na soda ambayo inaitwa Coca. Baada ya kuandaa vitu kama hivyo, nikawa na mimi nimesimama tu vile vile, nikatengenezewa dawa. Nilipomaliza kutengenezewa dawa, nikaambiwa nilale kwa ishara ya msalaba ule ule.
Dawa alikuwa anakutengenezeaje?
Naweza nikasema kwamba dawa nilichanjwa. Nikachanjwa sehemu za kipaji cha uso, katikati ya kichwa na mgongoni chale kama 2 na kwenye masikio. Baadaye nilipomaliza nikaambiwa nifumbe macho, nikafumba macho, nikafungwa nguo nyeusi.
Ulifungwa sehemu gani nguo nyeusi?
Yalifunikwa macho na nguo nyeusi.
Yaani kitambaa kilipita hivi.
Ndio nikawa sasa nimeambiwa kulala mahali pale. Nilipomaliza kulala mahali pale, nililala tuseme kama nusu saa niko pale.
Ulilala kwa muda gani?
Kikawekwa kinu mgongoni, ndio wakaitwa watu kama wanne, wakaanza kutwanga mpaka walipochoka, kikatolewa kile kinu.
Kinu kiliwekwa mgongoni kivipi na watu wakawa wanatwanga na bado kiko mgongoni?
Alisema nilikuwa nimelala
Fudi fudi.
kifudifudi, ndio.
Yaani umelala hivi.
Afu kinu kikawekwa sasa. Wakawa wameandaa sasa watu wa kutwanga pale. Walitwanga mpaka wakachoka. Sisikii maumivu wala sisikii chochote.
Uzito wa kinu unausikia?
Siusikia hata uzito wa kinu, kama hakuna kitu.
Kwani kama hakuna kitu. Na watu wakati wanatwanga walisimama juu yako wenyewe, walikaa pembeni, kile ndio kikuwa pembeni, kikiwa juu yako tu.
Wengine walikuwa juu yangu kichwani, mwingine miguuni, lakini kwa siwasikii.
Na bado huwasikii.
Mwingine alikuwa amesimama kabisa kwenye kiuno changu, lakini kwa siwasikii. Baada ya kutoka wale, wakaja wa fimbo, wakawa wananitandika sana fimbo, lakini sisikia hata maumivu. Yaani walipiga mpaka wakachoka. Walipotoka wale, wakaja wapanga. Sehemu nilizokuwa nakatwa ni sehemu kuanzia miguuni mpaka kwenye shingo, lakini sikatiki wala sipati jeraha lolote.
Panga liingii.
Yaani panga walikuwa nakata kwa nguvu kabisa, lakini hakuna chochote kilichokuwa kinatokea.
Wewe ulikuwa uogopi sasa kipindi chote iko hadi panga linaletwa kwenye mwili?
Naweza nikasema ile dawa niliyokuwa nimetengenezewa ni kama ujasiri fulani ambao nilikuwa nimewekewa. Manake hata nilipokuwa nikishuhudia hayo nilikuwa naona ni kawaida sana. Nilikuwa naona ni kawaida sana. Baadaye wakaja washoka, wakawa wananipasua katikati ya mgongo, lakini hamna kitu nilichokuwa nakisikia. Aniseme wengine walikuja na mawe wakawa wananipiga, wengine na panga, lakini hamna chochote kilichokuwa kina sikuzulika. Na nilipoamka niliamka nikiwa salama kabisa. Baada ya kutoka pale nikapewa sasa dawa nyingine ilikuwa imewekwa sasa kwenye soda ile. Yule mzee akasema kwa Kiruga, akasema hii ni dawa inaitwa Mbela Kuzimu. Kwa hiyo nikawa nimekunywa ile dawa. Nilipokunywa ile dawa, yani moyo ukabadilika ghafla, nikawa ni mjasiri wa ajabu sana na nikawa ni mtu wa ajabu sana. Manake maamuzi niliyotoka nayo pale yalikuwa ni maamuzi ya kikatili sana. Kwa hiyo sikuhofia chochote kufanya, hata ningetumwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo nilikuwa niko wazi kabisa kukifanya na hakuna mtu angeweza kunizuia.
Yale maziwa, kulikuwa kuna maziwa pale, yenyewe ilikuja kwa ajili ya nini? Na yaliwekewa sukari?
Yale maziwa baada ya kumaliza sasa hizo shughuli zote, ilibidi yale maziwa, manake yalikuwa kwenye kisufuria, kikafungwa kile kisufuria, nikaambiwa kuna mtu alikuwa anakivuruta anakimbia, na mimi namkimbiza huku naoga yale maziwa.
Yalikuwa ni ya wingi kiasi gani maziwa?
Tuseme yalikuwa kama sufuria limejaa kabisa, lakini linavurutwa chini, ila cha ajabu hayamwagiki mpaka ninapoyaoga ndio sasa yanatiririka mwilini. Lakini mtu
Yaani ukisema uchote uweke hivi ndio yanamwagika mwagika sasa. Lakini hivi ukiwa unatembea hivi na burutwa ya
anakimbia kabisa, aliyokuwa anayaburuta anakimbia kabisa, na mnakimbizana kwa mbio hasa mpaka kwenye geti. Tuseme kwa sasa hivi tunaweza tukaita geti. Wakati huo walikuwa wanaweka fensi za minyaa. Ndio miaka hiyo walikuwa wanaweka tu fensi za minyaa mpaka kwenye geti sasa la kutokea. Nilipotoka mahali pale ndio yakawa yameisha kwenye sufuria. Kwa hiyo wakapiga nderemo na vifije, wakasema sasa tumepata shujaa ambaye atakayesimama kwa nafasi kwa ajili ya huyu mzee. Na nakumbuka kipindi natengenezewa hayo yote, kulikuwa na mabibi wengi kabisa, walikuwa wamevaa nguo nyeusi rubega, walikuwa ni wachawi, lakini niliyekuwa nawaona ni mimi tu na yule mzee. Familia yalipokuwa yanafanyika yale ilikuwa haioni chochote ya nyumbani.
familia nyumbani
Walikuwa wanagundua tu kwamba natengenezewa na mzee, mimi kama mimi. Tena walikuwa wanatuona watu kama ambao ni wa kifamilia, sasa labda kujumuika na wale jamaa ambao walikuwa wanafanya ile kazi ya kutwanga au kukatakata mapanga, ambao sasa walikuwa kama wahemba wa pale nyumbani. Unaona, lakini kulikuwa na jeshi kubwa la watu. Nakumbuka kulikuwa na bibi mmoja ambao alikuwa ni kiongozi wa wachawi, na alikuwa na majopo kama manne ambao alikuwa ameambatana nao. Tuseme tu kwa mazingira ya kawaida pale kulikuwa kuna watu kama 200 ambao walikuwa wamekuja kujumuika kwenye ile sherehe kushuhudia kwamba napewa sasa kuwa msimamizi mkuu wa kazi ya huyu mzee ambaye ni babu yangu.
kushuhudia. Okay.
Basi
Wale inaonekana walialikwa au?
wale taratibu zilivyokuwa zinasemekana kwamba uwezo ukainuliwa kuwa mtu mkubwa pasipo wao kuhusika, walioagiza kile kitu kitendeke. Kwa walipomalizika hapo, Sikuwaona walikoelekea, niona tu wamepotea kimazingira ya ajabu ajabu. Kuanzia hapo na mimi nikawa na ujasiri wa ajabu, nikawa ni mtu sasa wa kuota miti. Naweza nikasema leo nasafiri kwenda sehemu fulani na nikasafiri. Nilikaa sasa, baada ya kutengenezewa hayo, nilikaa takriban ya wiki moja. Baadaye sasa mzee akasema tunahitajika sasa tuende tukaonane na bosi wangu kubwa sasa.
Kubwa.
Basi aliandaa vitu, alikuwa na kapembe na fimbo. Akaandaa tu kale kapembe, mimi nikashika ile fimbo.
Aliandaje? Yani hata vifaa pia tuelezee namna alivyopanga, labda aliweka kulia kushoto, nyingine ikawa pale hivi.
Yani ile pembe ilikuwa inatamkiwa maneno.
Ilikuwa ni pembe ya nini?
Yule mnyama mwenye hiyo pembe, tuseme wanapenda kusema huyo mnyama jina lake limepotea, lakini kuna mnyama huwa ana kapembe katikati ya kichwa kamoja tu. Sasa ile pembe ndio ilikuwa inatumika. Unaona, ile pembe ilikuwa imefungwa, ilikuwa imetengenezewa dawa, na ile dawa ilikuwa inaamuliwa. Unaweza ukasema kwamba nipeleke mahali fulani, ile pembe na kusafirisha ni kama mtu anapopaa hewani. Kwa hiyo alipotamka yale maneno, mimi nilikuwa nimeshika ile fimbo, katamka tukiwa tumeinama ishara kama ya kusujudu, tukawa tumepotea.
Mlikuwa mmevaaje wakati mnaondoka hapo?
Tukawa tumevaa nguo nyeusi, rubega, manake mazingira ya kule wanaume wanavaa rubega,
Ndani mmevaa pensi au suruali?
ni pensi, hakuna cha suruali kule. Mnavaa pensi alafu unakuwa umefunga rubega, na mnakuwa sasa na vitu ambavyo viko kule. Jinsi unavyokuwa unapata mamlaka ndivyo jinsi unavyokuwa unaongezewa vyeo, ambao sasa kuna kama hizi shanga unazoona wanavaa viunoni. Sasa kule kuna ishara ya kuwa unaongezewa shanga shanga hata zile, yani kule wanasamanisha kama ni mtu mwenye thamani. Unaweza ukawa shingoni umebeba mashanga hata 10 kulingana na umaridadi wako ulionao. Unaona? Kwa hiyo akawa tukawa tumeelekea kule, tukaenda mpaka Gamboshi. Tulipofika Gamboshi tukaingia geti la kwanza.
Subiri kidogo, wakati mnasafiri mnaondoka, unajua sisi tukipanda gari tunajua na kuna namna waga tuna feel kweli hapa mara nimedunda kidogo hapa, labda kulikuwa kuna bounce kidogo, brake imeenda nimenani kidogo nini. Ulivyokuwa unasafiri pia na wewe kulikuwa kuna unajijua sasa hapa mimi niko hewani, hapa mimi naelea na kuna vitu fulani hivi. Na ulivyofika kule pia ulijua hapa ndo Gambosh, nani alikutambulisha au tayari ulikuwa unapajua ni mwenyeji, na mazingira pale yako vipi mpaka unaanza kuingia geti la kwanza, na nyewe tuelezee liko vipi, la pili, la pili, la pili, la pili.
Labda kusema tu kwamba kipindi naingia Gamboshi ilikuwa ni mara ya kwanza, na mimi sikufahamu ile ni Gamboshi. Manake tulipotea tu ghafla. Tukakuja tunaibukia tumechuchumaa kwenye geti.
Geti la kawaida kama la kawaida tu hivi,
Hapana, geti lile sio la kawaida, kwa sababu lile geti limejengwa ni kubwa sana. Tuseme ni kubwa, ni ngome kubwa sana. Kule kuna ngome kubwa sana. Alafu geti lao ni kama limejengwa kwa mfumo wa mawe.
kwa mfumo wa mawe.
Ndio.
Geti lilikuwa ni kubwa,
Lilikuwa ni kubwa, na tuseme kwamba ni mfumo kama unaingia kwenye pango tu fulani hivi. Lakini hata mlango unapofunguka huwezi ukajua huu ni mlango wa aina gani. Manake tulipofika pale tukachuchumaa, tukaona lile geti kama limefunguka lenyewe.
hakuna mlinzi.
Kuna mlinzi. Ndio tukaingia pale, tukawa kama tunaingia kwenye shimo.
Hapo ni mchana usiku,
Ilikuwa ni usiku. Kadiri tulivyokuwa tunaelekea, tulitembea umbali sana. Tuseme ni umbali kidogo wa kilomita hata 2 hivi. Baada ya kufika, tukafika tena kwenye geti lingine. Yule mzee sasa akasema tumekaribia, hili ni geti la pili, sasa tunaingia, tutaanza kukutana sasa na watu. Tukawa lile geti tena limefunguka lenyewe tu.
likafunguka lenyewe pia.
Funguka lenyewe pia, tukaingia.
Kwa hiyo ulikuwa umetuelezea pale, mkafika sehemu ambako mnakaribia, si ni geti la pili, akakwambia baada ya muda fulani mtaanza kuona watu.
Ndio.
Kipindi chote hicho mlikuwa mnaona nini?
Tulipoingia geti la kwanza, Hakuna tulichokiona, tuliona uwazi tu, labda na shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika zinafanywa fanywa kama mashamba, lakini hatukuweza kuona watu. Baada ya kutembea kabisa umbali kama wa kilomita 2 ndio tukakutana sasa na geti la pili. Akawa amesema sasa tukivuka hapa tutaanza kuona na watu, sasa tunaelekea. Baadaye lile geti likafunguka, tukawa tumeingia. Tulipoingia, tulipozidi kuwa tunaenda, ndio tukawa tunaona sasa watu wamebeba mizigo, wengine wanatoka sehemu, yani watu mbalimbali sasa wamebebeshwa mamizigo.
Ni kama tu kama sisi hivi watu wa kawaida yani.
Ndio ni watu wa kawaida, unaona kabisa. Wengine sasa mpaka tukawa tunawafahamu mimi mwenyewe kwamba ni fulani huyu alikuwa anaishi kwa fulani, alishaga fariki, kumbe yuko huku.
Kwa mfano ushawahi kumuona nani ambaye ulikuwa unamfahamu?
Ninaweza nikasema kwamba hata nyumbani pale kuna msiba ulitokea ambao alikuwa wa kijana wa yule mzee, alikuwa anaitwa Kusekwa, kijana wake. Ulitokeaga msiba, na msiba huo ulipotokea, kumbe alimtoaga kama sadaka kule ili apandishwe cheo.
Babu yako huyo.
Ni babu, na maana nilimuona kule.
Alikuwa katika hali gani ulivyomuona, na aliwatambua pia na alikutambua na wewe pia?
Mtu anapokuwa amechukuliwa amepelekwa katika ulimwengu mwingine ni vigumu kukufahamu. Maanake anakuwa amebadilika kabisa, amekuwa ni mtu wa tofauti. Wewe utamfahamu kwa sababu ulikuwa unamjua, yeye hata kufahamu. Kwa sababu kwanza anakuwa ule ufahamu umetolewa wa kutambua mtu, na anakuwa hana uwezo wa kuongea kwa sababu ulimi unakuwa umekatwa. Na maana anakuwa sasa anatumikishwa, tuseme sasa kama punda wanavyotumikishwa, atabeba mizigo kwa amri na kwa vipigo vikubwa sana. Wengine wanafanya kazi kama unakuta sasa hawa watu waliofichwa kwenye huo ulimwengu unakuta ni wakorofi wakorofi, wanakuwa wanapewa adhabu kubwa sana. Wanakuwa wanapewa adhabu kubwa sana, lakini wanakuwa na nguvu ya kuwa control kupitia yale madawa waliowatengenezea. Unaona. Baada sasa ya kufika mle, tukaanza sasa kuwaona wale watu, tukatembea tukawavuka wale watu waliokuwa wanafanya zile shughuli. Ni wengi, wengine wanahamisha mizigo, wengine wanabeba mavyakula kule, vyakula ni vingi sana. Tukaukaribia sasa mji mkuu ambako sasa ndio walikuwa wanaita lango kuu sasa,
Lango kuu la Gamboshi.
lango kuu la Gamboshi. Baada ya kuingia pale tukakuta watu ni wengi sana na kulikuwa na sherehe kubwa sana siku hiyo. Baada ya kuikuta sherehe hiyo kubwa sana kule, tukaingia pale, lakini cha ajabu kulikuwa na mabibi ambao tulikuwa tunawaona ni watu wazuri kabisa, ambao wakati mwingine wanasemagwa na watu ni wachawi, wanakataa mpaka wanalia, kumbe kweli wanahusika na vile vitu. Sasa cha ajabu nikawakuta wako kule. Nilipowakuta wako kule, wakanikaribisha, wakasema unaona huku yaache huku huku. Basi kulikuwa na kikao kikubwa sana, nikawa nimeingia pale, yule mzee wangu akaenda, wakampokea, wakamsujudu, wakainama, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana. Unaona, walipomkaribisha na mimi naye nikakaribishwa. Nilipokaribishwa nikawa nimeingia mpaka mahali pale, niliposogea nikakuta kuna beseni kubwa sana, tuseme kama beseni, ila limetengenezwa kwa mfumo wa jiwe, na kuna damu nyingi sana ziko mle. Nikaambiwa nipige magoti pale, nikapiga magoti.
Nani alikwambia upige magoti?
Yule sasa ambaye ni tuseme ni yule mzee sasa tuliyemkuta kule, amekaa kama sasa kwenye kiti sasa, kama yani tuseme kama mkuu wao. Akaniambia piga magoti, nikapiga magoti. Akaniambia sasa, ili tuweze kuzungumza na wewe unatakiwa uchukue hicho kibakuli, uchote hiyo damu unywe. Unaona, tujue kabisa umeungamanisha, umekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo niliweza kufanya vile kwa sababu nilikuwa nimetengenezewa huku, nikapewa roho ya ujasiri. Nilikuwa mjasiri kweli. Nikafanya kitendo alichokisema. Nilipomaliza kufanya kitendo alichokisema, nikanywa ile damu.
Nilipomaliza kuinywa ile damu nikaambiwa simama. Nikasimama. Nikaambia geukia ulikotoka, nikageuka. Nilipokuwa nikigeuka nikaona geti la kwanza linafunguka tena kutoka geti lile ambalo tuliingia kama la mwisho sasa la tatu likafunguka, likafunguka na la pili na la tatu. Nikaona uwazi, yani nikaona mwanga sasa. Njia iliyotutoa nyumbani mpaka kutufikisha pale ninaiona. Baadaye yakajifunga tena yale mageti, nikaambiwa sasa unaweza ukakaa hapo. Kulikuwa na sehemu walikuwa wameweka kiti, viti vyao ni vya ngozi. Nikawa nimeenda nimekaa pale. Nilipokuwa nikikaa pale walifanya sherehe zao. Sherehe ilikuwa ni kubwa. Baadaye ikafikia hatua sasa kukatokea sasa na mzee mmoja ambaye kwa usemi alikuwa akiuliza swali, alikuwa hana uwezo wa kurudia tena kuuliza swali.
Anauliza mara moja.
Mara moja. Anaweza akakuuliza swali mara moja ukamjibu na asikuulize tena. Basi akasimama akaniuliza, kwa hiyo umeamua kujiunga pamoja nasi? Na mimi nikasema ndio. Akawa ameondoka. Basi akawa ametokea sasa, tuseme ni kama kiongozi sasa wa mahali pale. Wakaniita kule mbele, kwa zimeandaliwa sasa sherehe, kulikuwa na ubwabwa wa nyama, lakini nyama zilizokuwa zinatumika kule ni nyama za watu.
Hapo ulizitambua ni za sio za kawaida, ni za watu.
Hapo sasa ninazitambua, lakini kuna ujasiri ambao nilikuwa nao ni wa ajabu, unazitumia tu kama nyama za kawaida, yani huoni shida kabisa.
Zilikuwa na nyingi zinawekewa chumvi, kwanza zimetengenezwaje?
Tuseme yani inakuwa imepikwa kama nyama za kawaida kabisa. Kuna zingine zimekaangwa. Kwa na hata huu mfumo wa damu yenyewe ilikuwa inapikwa inaunganika kama nyama hivi. Kwa hiyo vyakula vyote vilikuwepo vya aina yoyote. Kwa hiyo tulitumia, tukala tukashiba. Baadaye ukafika muda nikasimamishwa pale kwenye kiti, nikaanza sasa kupewa mamlaka ya utendakazi. Kikaanza
Kiapo.
kiapo sasa cha kwamba nitatumika kwa uaminifu kule, nitafanya kazi, sitabadilisha maamuzi. Na mimi nikaanza kuhapa tu sasa pale nilipomaliza kuhapa.
Kwa hapa ilikuwa ni kama utaratibu wa kiserikali, yani kuna kitu unashika huku unaongea au unamfuatisha mtu anatamka maneno au unafuatisha
Ya kuhapa kwao wana kisu, wanakupa kile kisu. Unapohapa unaambiwa ile ncha uielekezee tumboni kwangu, kwamba siku utakapovuka vile vihapo maana yake ufe, watakuua wao kwa njia ya kile kisu unachokiapia.
kwako,
Basi nikawa nimeapa pale. Nilipomaliza kuapa, wakanipa sasa mamlaka makuu ya utendakazi. Akasema mzee wako amezeeka sana, lakini kipindi tunafanya haya mambo familia ijui, nilikuwa nafahamu mimi tu na baraza lao wao wenyewe, labda na yule mzee.
lakini ndugu zako wengine hawajui.
Ndugu zangu wengine hawana taarifa wala hajui kinachoendelea, maanake yale mambo yalikuwa yanafanyika usiku tu, unaona. Basi baada ya kumaliza kuhapa, nikapewa sasa utendakazi, nikapewa mwenyekiti sasa wa wachawi katika sehemu sasa tuliokuwa tunatokea. Baada ya kupewa sasa, nikawa nimepewa tena na mimi ile pembe, nikapewa na fimbo. Lakini vile vile nikapewa takribani ya majini 90. Hayo majini 90 yalikuwa na nguvu ya utambuzi kwamba kama kuna kitu kibaya kinaenda kutokea mbele, yani yale majini yanakupa taarifa. Ndio maana unasikia watu wengine wanasema, nilikuwa naenda sehemu, yani machale yamenicheza. Kwa kuwa kuna roho ambayo sasa ni yale majini umepewa sasa kama kiongozi wa kukuongoza. Unaona? Kwa nilipopewa yale, nikapewa tena majini 6 ya utambuzi wa mimea, kwamba unaweza ukawa unatembea ukasema huu mmea Ni mmea unaoweza ukatibu kitu fulani, au huu mmea unaweza ukasababisha kitu fulani. Kwa hiyo jumla nikawa sasa na majini 96 haya mengine, na nikawa tena na majini 4 ambao sasa yenyewe yanahusika tu kwenye masuala ya nini, ya mimea. Basi nikawa ni sasa nimeimarishwa. Siku hiyo tukawa tumerudi sasa.
Mlirudi vipi?
Njia tuliyoenda nayo na kurudi tulitumia hiyo hiyo njia, manake tulipotea na kuja kupata fahamu sasa kwamba tunaonekana tuko kwenye kile kikoma ambacho tulikuwa tumekaa kipindi tunaondoka. Na kule unaona ni muda mrefu umeutumia, lakini ukija kurudi huku unaona bado ni usiku sana.
Unakuwa usiku huo huo.
Huo huo usiku huo huo, lakini kule unaona kana kwamba mmemaliza hata wiki mko kule mnafanya zile shughuli. Kwa hiyo zikaendelea taratibu hizo. Sasa nikawa sasa ni mtu wa kuota sasa zile dawa unaoteshwa, unaenda unazitengeneza, unasaidia watu, kweli yanatokea hayo, unaona. Lakini vile vile nikarudi tena, tulirudi mara nyingine tena tukaenda kule. Tupofika kule Gamboshi nikatembelea mji, kwa sababu mji wa Gamboshi ni mji uliojengeka tuseme kiuwezo wa hali ya juu sana. Kule kuna matajiri sana katika ulimwengu ule ambao sasa uwezo ukasimulia kiundani zaidi, lakini ni mahali ambapo kama ni gorofa kule ndiko zimejengwa. Tukaingia kule, baadaye nikachukuliwa nikapelekwa sehemu moja ambazo sasa kuna shughuli hizi sasa za watoto wadogo wanaobanikwa. Pofika kule nikakuta mawavu mengi sana. Alafu kuna harufu ya ajabu sana. Kwa kuwa tulikuwa nimepewa roho ya ujasiri, kwa sisikia harufu kwamba hii inaweza ikanidhuru. Nilikuwa ninaona ni kawaida tu, lakini pofika pale nikakuta vitoto vidogo vidogo vingi sana. Wengine wanaingizwa, wengine ndio wamemaliza sasa kubanikwa, yale mafuta yanakuwa yanatiririka.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
How it's me once again, don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to defend the different
juhudi harufu yake inanipa matumaini.
when it's proven. Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.